Ajali hii ilitokea kijiji cha Chulaimbo, barabara kuu ya kuelekea Kisumu kutoka Busia, ambapo lori hili la Rwanda lililokuwa likisafirisha mafuta ya diesel lilipoteleza kutokana na uzito wake. Hapo ndipo mamia ya raia wa kijiji cha Chulambo walipoitana kuchota mafuta haya. Licha ya walinda usalama waliokuwa na wakati mgumu eneo la mkasa, wakazi walioshinikiza kuwapa fursa ya kuyachota mafuta hayo bila kujali hatari iliyokodolea macho. Na baada ya mvutano wa muda, polisi walikaidi amri yao na kuwaacha.
Moto vile tutaweka tunajua.
Hii ni diesel.
Hii ni diesel mzee.
Hii ni diesel, ile ilikuwa petrol.
Ungewacha sisi tuchote kidogo kidogo yawa.
Hii ni diesel, ile ilikuwa petrol. Sasa mwache tu tuchote, Bamba Ruto inatuua. Eh?
Hii njaa huwezi kupa moto, hii njaa huwezi kupa moto.
Hata hivyo, polisi waliweza kuidhibiti hali hiyo. Mkuu wa polisi mjini Kisumu, Simon Kiragu, alithibitisha kisa hicho na kuarifu kuwa dereva wa lori hilo alipoteza mwelekeo baada ya kushindwa kulidhibiti. Dereva na msaidizi wake walipata majeraha na kukimbizwa katika hospitali ya Chulaimbo. Wazima moto kutoka baraza la Kisumu pia waliweza kuzuia mlipuko kutokana na ajali hiyo kwa kutoa usaidizi wake.
Ali Manzu, KTN.
Mapema mwezi wa Februari mwaka huu, mkasa mwingine kama huu uliikumba eneo la Sachangwan huko Molo baada ya lori lililokuwa limebeba mafuta kutumbukia kwenye mtaro. Zaidi ya watu 130 walifariki baada ya kuchomwa walipokuwa wakiyachota mafuta ya petroli, huku mamia wakisalia na majeraha ya maisha. Ali Manzu, KTN Leo, Nairobi.